Ya, ndugu mtazamaji wa Barmedas Television, naomba nikukaribishe katika kipindi chetu cha maadili ya Mtanzania. Tunaendelea pale tulipoishia katika somo lililopita, niligusia kuhusu malezi ya watoto. Kugusia malezi ya watoto nilikuwa na maana kwamba hauwezi ukaongelea maadili ya Mtanzania bila kuongelea malezi ya watoto, kwa sababu tunachokiona kwa haraka hapa sema malezi, maadili yamemomonyoka, tunaangalia vijana tulio nao, tunaangalia wazee tulio nao wengine ambao hawana maadili, tunaangalia watu tulio nao leo. Lakini kama utafuatilia kwa makini, utakuta kwamba chanzo chake ni watoto. Malezi ya watoto yanakuwa hayakufanyika vizuri, hayakufanyika vizuri. Sasa kama tutahangaika na vijana kuwanyoosha au kuwarekebisha kurudi kwenye maadili, tutakuwa tunafanya suluhisho la muda. Nitumie Kiingereza labda ni temporary solution. Ni suluhisho la muda tu, lakini suluhisho la kudumu kabisa kabisa kurejesha maadili ya Mtanzania, mimi nadhani ndugu mtazamaji unakubaliana na mimi, turudi kuangalia malezi ya watoto. Malezi ya watoto niligusia nikasema kwamba Biblia katika Mithali 22 mstari wa 6 neno linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Manake ni nini? Manake ni kwamba malezi ya watoto ni swala la kimungu kabisa, ni swala la Mungu, ni agizo la Mungu kuwalea watoto, kwa maana ya kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa hana kitu kabisa. Nilisema na bado nasema kwamba katika moyo wake kunakuwa hakuna kitu chochote kabisa kilichorekodiwa. Kilichoko mle ni ile pumzi ya Mungu tu, lakini mtoto anaanza kurekodi yale anayoyaona, yale anayoyasikia. Kadiri anapokuwa kuongezeka katika kimo na hekima, yale anayoyaona, yale anayoyasikia yananasa au yananata katika ule mkanda wa moyo wake. Sasa yanakuja baadaye kulipuka au kuibuka, naona. Na kila mmoja atashangaa, mbona haya hatujamfundisha? Haya ameyaona wapi? Au haya nani amemfundisha? Labda shuleni, labda wapi, labda huko anakocheza. Ni kweli, kwa sababu kama ni mtoto tangu alipozaliwa anayoyaona, anayoyasikia yanarekodiwa. Sasa katika hilo nikasema, ndugu zangu, wazazi wenzangu, kama kweli tuko serious tunataka kurudisha maadili ya Mtanzania yaliyomomonyoka au yaliyopotea. Na ukisikia maadili yamemomonyoka, maana yake yalikuwepo. Yalikuwepo, lakini sasa yanamomonyoka, yanazidi kupotea. Wazee wenye maadili wanaendelea kumalizika, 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 wanakwisha, wanaondoka. Na vijana wanaokuja hawana maadili. Umeona? Kwa hiyo inaonekana moja kwa moja kwamba Tanzania inakuwa na sura nyingine kabisa. Lakini mimi namshukuru Mungu kwamba tumewahi. Mimi naweza nikasubutu kusema hivi kwamba tumewahi kupata maarifa haya. Tumeshtuka mapema, mapema kabisa kwamba turudi sasa tuangalie malezi ya watoto. Mtoto anarekodi yote anayoyaona, yote anayoyasikia. Katika hilo natoa wito kwa wazazi, kama nilivyosema katika somo wakati namalizia somo lililopita, wazazi tuwe na maadili sisi wenyewe hapo nyumbani, kwa maana ya kwamba yale tunayoyatamka tamka hapo nyumbani yawe ni maneno yenye tija, ni maneno ambayo yako katika maadili ya Mtanzania. Wazazi tukijua kwamba watoto wako makini kabisa, wanatusikiliza, wanatuangalia, na yote hayo tunayosema, yote hayo tunayofanya, wanaona ndiyo yenyewe. Kwa hiyo kama tunafanya mambo ya hovyo hovyo hapo nyumbani, au kama tunasema sema maneno ya hovyo hovyo hapo nyumbani, ina maana watoto wanarekodi hayo maneno, ina maana watoto wanarekodi hayo matendo. Maneno nina maana labda matusi, labda maneno mke na mume wanavyojibizana, labda magomvi ya hapo nyumbani, watoto wanaangalia, watoto wanaangalia na watoto wanaangalia, Wanarekodi, watoto wanaangalia, wanachukua, wanadhani hayo ndiyo maadili. Sasa katika somo hili nakwambia mzazi una sehemu kubwa ya kufanya au na mchango mkubwa sana katika kurejesha maadili ya Mtanzania. Wazee waliopo sasa hivi mnaniunga mkono. Sisi tunaondoka, hatutadumu hapa milele na milele, na hakuna mtu atakayekaa hapa duniani milele na milele. Tunaondoka. Tunaiacha Tanzania katika sura gani? Tunaiacha serikali katika sura ipi? Tunaiacha kazi ya Mungu katika sura gani? Kwa sababu nilisema jambo hili linakwenda moja kwa moja hata mpaka kwenye Injili. Kwa sisi tunaohubiri Injili, Injili tunayohubiri wazee kama hivi, kwa upole, taratibu, bila kutukana mtu. Kama tusipowarithisha watoto wetu au vijana wetu, tukafikiri kwamba labda Mungu atawasaidia, basi tujue kabisa sisi ndio Injili nzuri inaondoka hivyo. Wanaokuja sasa ni vijana na bado tuko hai, tunajionea wenyewe. Ukikutana na mhubiri kijana ambaye amejaa ujana na maadili yamemomonyoka, anza kumwangalia mhubiri huyo tangu alivyovaa, tangu anavyozungumza, tangu anavyotukana watu na watu wengine, unaona kabisa kwamba hivi huyu kweli ni mtumishi wa Mungu? Huyu ni nabii kweli? Huyu ni mchungaji kweli? Huyu ni shehe kweli? Naona huyu ni maalimu kweli? Ni vitu kama hivyo tunajionea wenyewe, bado tuko hai tunaviona. Kwa hiyo mnaniunga mkono kwamba tujikite katika kutafakari pamoja malezi ya watoto, na ikiwezekana turekebishe, turudi katika wajibu wetu kuwalea watoto. Neno limesema wala hata sahau hayo mafundisho na hayo malezi na hizo njia, tukiwafundisha hawatasahau mpaka wanakuwa wazee. Kwa hiyo tuna sehemu kubwa ya kufanya. Niliwasomea andiko katika Ezekiel ile sura ya 40, sura ya 16 ule mstari wa 44. Nianze na huu alafu niendelee katika vipengele vya leo. Ezekiel 16 mstari wa 44, Biblia inasema kwamba tazama, kila mtu atumiaye mithali ataitumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Kwa hiyo hapo nikasema watoto wa kike watajitahidi sana mara nyingi kumwangalia mama anafanya nini, kumuiga mama mambo yake, mama anavyomjibu baba. Binti anafikiri kwamba huo ndio utaratibu. Mama anavyofanya pale nyumbani. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Unaweza ukakuta mama mfano mdogo tu, maadili, labda niseme kidogo maadili ya mavazi kwa mfano. Kama mama anapenda kuvaa nguo fupi, ni mfano tu, mama zangu msinichukie, naomba mnipende tu, natoa mfano. Kama wewe huhusiki wala isikusumbue. Hata kama wewe unavaa nguo fupi, mi nadhani urekebishe, kwa sababu sio maadili ya Mtanzania. Nitakuwa na somo maalum kuhusu mavazi, nitafafanua kabisa jinsi yanavyoweza kuharibu hata maadili yenyewe na kumomonyoa kabisa. Unaweza ukakuta mama yeye ni mpenzi wa nguo fupi, ni mfano tu. Mama nguo zake zote anaonyesha maumbile yake yote mpaka huku kwenye mapaja mpaka huku juu, nguo zake zote fupi. Umwangalie mama huyu, hata anaposhonea watoto wake nguo lazima zitakuwa ni fupi hivyo hivyo. Hata asipowashonea nguo fupi akataka kuwashonea nguo ndefu, watoto watalalamika. Mama, mimi nataka kama hii ya kwako. Mama, mbona mimi unanishonea nguo ndefu? Unaona, kwa sababu wamemuona mama. Kwa hiyo watoto wa kike asilimia kubwa, na ni maandiko kama nilivyosoma hapa, atajitahidi mtoto wa kike kuona mama anafanya nini, anafata mfano wake katika hali zozote. Sasa ninaposema wamama, jitahidini sana kuwa na mifano mizuri hapo nyumbani na matendo mema hapo nyumbani na mwenendo mzuri hapo nyumbani na utii kwa waume zenu, na mapenzi mema kwa waume zenu. Binti huyu uliye naye hapo nyumbani ukumbuke anakwenda kuwa mke wa mtu baadaye. Sasa mke mwenye busara au mke mwema, maandalizi yake yanaanza akiwa mtoto kama hivyo. Unajua mama, kama umejaliwa, Mungu amekujalia, amekupa mtoto wa kike, kumbuka moja kwa moja Mungu amekwisha kupa jukumu la kuandaa mke mwema wa mwanamume fulani.
Kwa hiyo mama, wewe kama wewe, hata pasipo neno lolote, hata pasipo kumsomea maandiko, twende Ezekieli, twende Yohana, twende Luka, jinsi ulivyo mama hapo nyumbani, kumbuka mabinti zako wote wanakuiga wewe. Kwa hiyo jinsi ulivyo ndivyo watakavyokuwa, na hili ni neno la Mungu. Sasa mimi naomba tupumzike kidogo, halafu nikirudi nitakwambia kuhusu mvulana naye anaangalia jinsi baba anavyofanya na anafata nyayo za baba.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Ya karibu tena mtazamaji wa Barmedas Television. Kipindi hewani ni maadili ya Mtanzania na somo linaloendelea naongelea kuhusu malezi ya watoto. Kumbuka nilikuwa naongea kwamba wazazi tuna jukumu kubwa la kuonyesha mwenendo mzuri na tabia njema hapo nyumbani tunapoishi na watoto wetu. Nimetoa mfano tu wa binti anamuiga mama kwa vyovyote vile, hata usemi, hata tabia, hata tembea yako mama, hata mambo yote unayofanya mama, usione ajabu mtoto akafanya. Niliwahi kuona siku moja watoto nilikuta wanafanya kaigizo kadogo tu hivi kama usanii hivi. Wanaigiza ka binti kanajifanya ni mama, kavulana kanajifanya ni baba, wanatukanana kama walivyoona jana usiku, wanatukanana baba na mama pale sebuleni. Baba kale kavulana kaanza kusema we nitakufumua mimi. Na kabinti kanasema subutu, jaribu uone, we si ni mwanaume kweli? We jaribu sasa, jaribu tuone sasa. Sasa nikajiuliza hivi vitoto vimeona wapi hii? Lakini nilipokuja kufuatilia wanasema usiku uliwaka moto hapa nyumbani. Kwa hiyo maneno yale yale aliyokuwa anasema baba kwa mama na mama akijibu, basi ndio binti anajibu, ndio baba, ndio mvulana naye anajibu. Sasa hiyo inathibitisha kwamba kwa kweli watoto wanatutazama tunavyofanya hapo nyumbani. Nilisema kwamba kwa wanandoa mnafahamu tuko duniani hatuko mbinguni. Hali ya hewa inaweza ikachafuka wakati wowote hapo nyumbani. Mimi naomba mjikaze kwa kweli, mjikaze kabisa. Mjikokote mwende chumbani kwenu, muhamishie tatizo huko chumbani ili watoto wasione chochote kabisa. Wasione chochote kabisa watoto. Nendeni chumbani mkamalize mambo yenu kule. Na mimi nawashauri msipigane wala msitukanane. Ninyi ni watu wazima, ninyi ni marafiki, ninyi ni wapenzi. Kwa hiyo mkiingia chumbani pale, yule aliyeteleza anaambiwa, na yule anayemwambia anamwambia kwa upendo, kwa urafiki. Mnayemaliza huko huko. Sasa mkiamua kupigana, mimi sijaruhusu mpigane, lakini mkiamua kupigana mnarudi huku sebuleni, matatizo mmeyamaliza kabisa huko chumbani. Alafu mnarudi kana kwamba hakuna jambo lililotokea, mnarudi na vicheko tu, na watoto wakiona hivyo Januari mpaka Disemba, baba na mama wanacheka, baba na mama watukanani, baba na mama hawagombani, baba na mama hakuna ngumi hapo nyumbani. Kumbuka kabisa tunakuza sasa watoto wazuri, tunakuza mke mzuri wa baadaye, tunakuza mume mzuri wa baadaye. Mama, nadhani itoshe kabisa unielewe kwamba watoto wote wa kike wanakuiga na wanajifunza kwako hata pasipo mafundisho ya neno la Mungu au chochote kile. Sasa mvulana naye, nilisema nitakwambia kuhusu mvulana. Mvulana naye anamwangalia baba anavyofanya, na hilo ni neno la Mungu. Yohana sura ya 5 ule mstari wa 19 anasema, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona baba analitenda. Narudia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona baba analitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa hiyo wanaume wa baba wenzangu, tulijue hilo kwamba watoto wa kiume wanatutazama pia tunavyofanya, wanatutazama tabia zetu, wanatutazama kauli zetu, wanatutazama kuvaa kwetu, wanatutazama kila kitu. Kwa hiyo tuwe na tahadhari hiyo, Tujue kabisa kwamba mwana ukikuta mvulana ajitahidi sana kufanya kama baba, hata kauli zake, hata tabia zake, na kila kitu. Sasa mimi nadhani mtakuwa mmenipata katika hilo. Nitaka mlipate hilo kwamba kazi tunayo ya kwanza ndiyo hiyo, wazazi kwa watoto wetu. Kazi ya kwanza tunayo ndiyo hiyo kwa watoto wetu. Kwa hiyo ukisikia wanasema kwamba maadili yamemomonyoka, nani alaumiwe? Ukisikia wanasema wazazi walaumiwe, ni kipengele kama hicho. Kipengele kama hicho. Kama wazazi sio kielelezo pale nyumbani, basi ndio maana na hata uwezi ukatoa maagizo yoyote yakatekelezeka kama wewe mwenyewe sio kielelezo hapo nyumbani. Hilo ni moja, kuwa kielelezo, hilo ni wajibu wa kwanza. Lakini wajibu wa pili, kuwafundisha, kuwa na muda wazazi, kuwa na muda na watoto. Kumbuka nafundisha kuhusu kurejesha maadili ya Mtanzania, na nimesema tusikurupuke kwenye matawi kule kuhangaika na vijana, turudi chini huku, ili hao wanapokuja baadaye watakuwa vijana wazuri. Maana tumetangulia kusoma neno kwamba tumlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tukihangaika sana na watoto na tukawaivisha vizuri, wanakuja wanakuja wanakuja, baadaye tutakuwa na vijana wazuri. Kumbuka nikimaliza kuhusu malezi ya watoto, nitakuja kwenye malezi ya vijana wenyewe. Kwa hiyo nakwenda polepole. Sasa wajibu wa pili ni kuwafundisha. Katika kusema hivyo, nina maana kwamba wazazi wengi mara nyingi wanakuwa hawana muda, hawana muda na watoto, wanakuwa wako bize, wanakuwa na shughuli nyingi, wanakuwa na mambo mengi, wanakuwa na safari nyingi. Sasa mwanzoni, kumbuka nilisema sio vizuri kukabidhi wajibu huu wa kulea kwa mtoto mfanyakazi wa hapo nyumbani, awe ni wa kiume awe ni wa kike, maadamu ni mfanyakazi wa hapo nyumbani. Si vizuri kumwamini 100% na kumwachia mtoto atulelee. Wazazi nawaomba sana, ila wapo hapo watoto hao wafanyakazi wa nyumbani kutusaidia vizuri, wakafanya kazi ya kutusaidia, na wao wenyewe wanajua wako pale ni ajira. Kwa hiyo commitment kabisa na kuwajibika kabisa kumlea mtoto wenu kwa maadili mema. Inawezekana ikawa ngumu sana. Kwanza inategemea huyu mfanyakazi wa nyumbani ana maadili gani, maana na yeye ametoka kwa wazazi wake. Inategemea wazazi wake wana maadili yapi, na huyu wamemlea na maadili yapi, na ninyi katika haraka mnataka mfanyakazi wa nyumbani kuwalelea mtoto. Kwa hiyo katika shida hiyo umechukua mtoto yoyote awalelee. Sasa kumtegemea huyo mama ukamwachia mtoto 100% na wewe uka switch off kabisa ukasema kuna mlezi. Nilisema tangu mwanzo kwamba tukifanya hivyo tutakuwa tumepoteza taifa. Kwa sababu kinachotoka pale mtoto anakuwa akiwa na maneno anayosema huyo binti au mvulana huyo, anakuwa na matendo anayofanya huyo mvulana au huyo binti. Na nikasema inategemea kama huyu binti sio mwadilifu, ni kahaba, nitoe mfano tu, labda ni kahaba au labda ni mwasherati. Kumbuka huyu mtoto mnayemwachia anapokwenda kwenye shughuli zake za uasherati, anaenda naye, anaenda kwa wanaume, wanamweka hapo chini, wanafanya mambo yao. Mtoto anaona, hawezi kusema, lakini anasikia wanayozungumza, lakini anaona wanayofanya, ila hawezi kusema, yeye ananyamaza tu. Lakini kumbuka nimesema ana rekodi anayoyaona, ana rekodi anayosikia. Sasa ninyi mtoto huyu hamjamfundisha uasherati, hamjamfundisha ukahaba, mtakuja kushangaa mna mtoto kahaba hapo nyumbani. Amejifunza wapi? Amejifunza kwa walimu hao. Nikasema si vizuri kumtegemea mtoto wa nyumbani, wa mfanyakazi wa nyumbani, na sio vizuri pia kuwategemea watu wengine. Wazazi wenyewe tuchukue muda kabisa wa kuwa na watoto. Jukumu la kwanza nimesema kuonyesha mfano, lakini la pili kuwafundisha moja kwa moja, kuwafundisha. Ukisoma Mithali sura ya kwanza ule mstari wa 8 kuna andiko pale. Mithali sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Narudia, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Kwa hiyo mafundisho ya mama, mafundisho ya baba, sheria ya mama. Sheria ndio maadili yenyewe. Kwamba mwanangu, hatufanye hivi.
Wacha hivi, tunafanya hivi. Mtu mzima unamwamkia hivi, 1 2 3. Mambo kama hayo ya kila siku, maisha kila siku, maisha kila siku. Mtoto anafundishwa, na usipomfundisha basi atafundishwa na ulimwengu, na ndivyo watu wanavyosema, asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Sasa ulimwengu ni shetani. Ulimwengu ni shetani. Kama utategemea kwamba mtoto wa kazi atamfundisha au huko shuleni watamfundisha, basi atakayokwenda kuyakuta huko, hayo ndiyo anaibuka nayo. Au katika kucheza, watoto wanapokwenda kucheza kwa jirani, atakayoyakuta kule, hayo ndiyo anasema ndiyo yenyewe. Lakini unaonaje mzazi ungekuwa na muda ukamfundisha mambo yote muhimu, ukawa na muda, mama ukawa na muda, baba ukawa na muda. Hata kama mna safari, sijazuia watu wasisafiri, lakini safiri, lakini nenda kafanya kazi, mkafanye kazi zenu, lakini jitahidi sana kwa siku upate muda na watoto. Kwa maana hiyo natoa wito watu warudi mapema majumbani ili watoto wawaone, kwa sababu mara nyingi inaweza ikatokea ninyi wote mnaondoka alfajiri, bado giza lipo, watoto wamelala, mkaenda zenu kwenye kazi zenu na shughuli zenu na safari. Lakini kurudi mapema, watoto warudi wawaone, watoto wakariri kwamba huyu ndio baba, watoto wakariri kwamba huyu ndio mama, na katika hilo ndio mnapata nafasi sasa ya kuwafundisha, kuwaelekeza, na hilo ni agizo la Mungu. Kwa mfano Kumbukumbu la Torati pia kuna andiko pale. Sitaki kusema maneno bila neno la Mungu kukuelekeza kwamba Mungu anasema hivyo, wala sio mimi mwanadamu mwenzako, ni Mungu anasema. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 9, nikusomea hapo chap chap. Anasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Umeona? Kwa hiyo bado tunasisitizwa kuwafundisha watoto, na hilo ni jukumu tumepewa na Bwana. Sasa anasema uketipo nyumbani kwako, uingiapo, utembeapo. Ina maana popote pale unapokuwa na mtoto wako, wewe ni mafundisho tu, wewe ni mafundisho tu ya hapa na pale. Kumbuka huwezi ukayamaliza mafundisho yote kwa siku moja. Kwa hiyo siku kwa siku unammegea hiki, unammegea kile. Na hapa amesema kabisa yaandikwe katika miimo ya milango na katika vyumba vya ndani, chumba wanacholala watoto. Hebu jaza mapicha yenye mafundisho, mapicha yenye maandiko fulani, yenye maandishi fulani, yenye machapisho fulani yanayowaambia kitu cha kufanya na kitu cha kuepukana nacho, badala ya kuwajazia mapicha ya michezo, mapicha ya ngumi, mapicha ya mpira, mapicha ya magari, mapicha ya wanawake wako uchi. Vyumba vingine vya watoto ukiingia mpaka unaona kinyaa kabisa mapicha yaliyoko mle. Hapo unakuta wazazi walijisahau. Ndugu zangu, tunaendelea na kipindi chetu cha maadili ya Mtanzania, na sasa naomba tena tupate mapumziko kidogo.
Ya, ndugu mtazamaji wa Barmedas Television, kipindi hewani ni maadili ya Mtanzania na somo tunaloendelea nalo sasa hivi ni malezi ya watoto. Nimefikia kwenye kipengele kwamba wazazi tuwe na muda na watoto ili kuwafundisha. La kwanza kumbuka, niko kwenye wajibu wa mzazi kwa mtoto. Wajibu wa kwanza nimesema sisi wenyewe tuwe vielelezo hapo katika nyumba zetu, tuwe vielelezo kwa watoto wetu. Lakini wajibu wa pili nimesema kuwafundisha. Kuwafundisha, nikakusomea maandiko hapa kwamba ni wajibu wetu kutoka kwa Mungu kabisa. Anasema tunapoketi majumbani mwetu, tunapotembea, tunapoingia, basi tusiache kuwafundisha watoto wetu kwa bidii. Tena hilo neno bidii limewekwa, ina maana kukazana. Mtoto unamkazania kabisa, usipomkazania basi anakosa kila kitu. Na unapokazana kwa bidii, ina maana sasa yananata na hawezi kusahau mpaka atakapokuwa mzee. Kwa hiyo kama unamfundisha mambo mazuri, ina maana hapo nyumbani unakuwa na watoto wazuri. Tafsiri yake baadaye utakuwa na vijana wazuri. Tafsiri yake baadaye tutakuwa na wazee wazuri. Hata kama sisi tutakuwa hatupo, lakini tuna uhakika Tanzania itaendelea kuwa Tanzania. Wazungu wanasema Tanzania shall never die. Kwa hiyo kuwafundisha watoto siwezi kuishia hapo nikakuacha hewani hewani hivi. Mimi kama mwalimu nijaribu kutaja maeneo kadhaa ambayo unatakiwa kuyaangalia wakati unawafundisha watoto. Eneo la kwanza ni maisha ya jamii. Maisha ya jamii. Kwa lugha rahisi ningesema mtoto kumfundisha mambo ya watu. Mambo ya watu wanaishije? Mwanangu, kwenye watu hatufanyi hivi, kwenye watu hatufanyi 1 2 3. Mtu mzima ukimwamkia, umwamkie unakaa chini au unapiga magoti, unatulia. Usimwamkie mtu mzima unatembea. Mimi naonaga hata saa nyingine shikamoo zingine huwa sizijibu kwa sababu unaona ndio maadili yenyewe. Mtoto anakuambia shikamoo, shikamoo, ameshafika kule. Alafu sio shikamoo, asema shikamoo. Haifiki mwisho. Naona. Alafu ameshafika mbali. Sasa mimi najiuliza, hii ni yangu nijibu au ni nyamaze? Mimi nadhani ni nyamaze, hii sio yangu. Yangu ni ile ambayo mimi nategemea na mvi zangu hivi unavyoniona we mtoto. Hata kama kwenu hakuna wazee, lakini si unaniona ni mzee, unaweza ukanisalimiaje? Unatembea una haraka zako. Na mimi nasema kama una haraka zako we endelea. Shikamoo ninapata nyingi kwa siku, kwa hiyo ya kwako nikiikosa si tatizo. Nasema hayo kwa kuwakumbusha wazazi, watoto tuwasisitize hayo. Hayo ndio sisi wazee tulivyofundishwa. Unaongea na mzee, na unamsalimia mzee aliyekuzidi, unatulia. Unatulia kabisa. Unamsalimia shikamoo baba. Tena sio shikamoo au shikaa. Shikamoo baba. Naye anasema marahaba, anasema pale. Basi mtakavyozungumza, ukiona ametulia unakwenda. Mtoto niletee maji ya kunywa. Hayo ndio mambo ya watu nasema yanafundishika. Yanafundishwa bado mtoto maadili hayo atakwenda nayo hata huko atakapokuwa mtu mzima, hata atakapokuwa ameajiriwa mahali fulani, atamheshimu bosi wake. Naona. Kwa hiyo ni mambo yanafundishika. Mtoto umeagizwa maji ya kunywa na mtu mzima, unamletea maji, unatulia hapo chini, tena chini, sio unampa wima wima. Unampa, unatulia, anakunywa, atakuruhusu mwenyewe kama bado anachukua muda mrefu, nenda tu. Lakini kama anakunywa pale pale unasubiri. Au amekuita. Mtu mzima amekuita, mwanangu, unamfundisha sasa. Sio kwamba mimi ndio nafundisha. Wewe unakaa na watoto unawafundisha. Alafu unawapa zoezi. Anakwenda unamuita tena. Eliza, abe. Unaitikaje wewe? Abe, hebu njoo. Mtu mzima unamuitikia abe mama. Ehe, abe baba kama ni baba. Kama ni dada yako, abe dada. Sasa mnamfanyisha mazoezi hivyo, mazoezi hivyo, atakuwa anajua hata akienda kazini huko amemwita bosi wake Eliza, atasema abe bosi. Unaona? Anajua kwamba kuitika abe peke yake sio heshima. Shikamoo peke yake sio heshima. Shikamoo bosi, kuma ameipata tangu nyumbani huku. Tunakwenda pole pole tutaelewana. Kwa hiyo hayo ni mambo ya watu, mambo ya jamii.
Manake haitatokea watu mkae hewani hewani hivi mna hengi hengi hivi. Utakuwa kwenye mtaa, utakuwa kwenye kijiji, utakuwa kwenye nzengo, unaona, utakuwa mahali fulani katika jamii. Sasa mambo ya jamii ndio hayo nasema, ni kipengele kimojawapo wazazi tunatakiwa kuwafundisha watoto wakue wakijua kwamba Wasukuma wanafanyaga hivi, Wahaya wanafanyaga hivi, Wamakonde wanafanyaga hivi, Wagogo wanafanyaga hivi. Hapa kila kabila lina maadili yake, tena mazuri, tena mazuri tu. Kwa hiyo yakizingatiwa hayo, basi utakuta tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri kabisa. Na Wafilipi sura ya 4 kuna andiko pale pia nikuonyeshe mambo ya kuwafundisha watoto maisha tu ya jamii. Wafilipi sura ya 4 Biblia inasema hivi, ni ule mstari wa 11 nadhani nisome mpaka wa 13. Anasema kwamba si kwamba anasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza. Sikiliza hapo hilo neno. Paulo anasema maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiriwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba. Tena hebu nirudie bwana, nirudie, ni nzuri. Najua kudhiriwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Nimefundishwa kuwa na vingi na kupungukiwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mimi nitaka nikwambie kwamba haya mambo watoto wanafundishwa. Yanafundishwa katika nyumba zetu, tunaachana hapa na pale mauwezo hayo. Mahali pengine tunakaa kwenye nyumba zilizochanganyikana. Labda ndugu zangu mnakaa katika nyumba ya kupanga, kuna wapangaji mchanganyiko hapo, au hata kama mna nyumba yenu kabisa hapo, lakini hamwezi kukaa hewani hewani, kuna nyumba ya jirani, kuna nyumba ya jirani. Unaona? Sasa watoto wanapofundishwa kutulia hapo nyumbani na kukatazwa kula hovyo hovyo katika nyumba za majirani, sio kwamba ni ukatili wala sio kwamba ni ukoloni. Ni kumfundisha mtoto kwamba kama tumekosa nyama leo, tutapata wiki ijayo. Leo maharage, kesho dagaa, siku nyingine nyama itapatikana, siku nyingine kuku atapatikana. Yaani ndio maisha hayo, unamfundisha kushiba, unamfundisha kuona njaa, unamfundisha kuwa navyo, unamfundisha kupungukiwa. Ndio maana yake kwamba akishazoea kula kula kwa majirani, basi ujue kabisa kwamba hapo mtoto hujamfundisha, kwa sababu ataanza kutamani vyakula vya huko, na baadaye ataweka kama ndio utaratibu kwa time majirani wanakula saa ngapi. Baadaye mtoto wako mwenyewe wanamchoka, alafu kinachokuja kufuata baadaye mtoto anaweza akapewa sumu au anaweza akapewa vitu vya kumdhuru. Sasa watoto kuwafundisha maisha ya kuvumilia. Tafsiri yake nini hapa? Tafsiri ya maneno haya Paulo alivyosema kwa Filipi ni kuvumilia. Ni kuvumilia, ni kuchukuliana na hali iliyopo, ni kuwiana na mazingira. Sasa hiki ni kitu ambacho ndugu zangu katika maadili ya Mtanzania tumekwisha kukipoteza, na hayo ndio sasa niwakumbushe kitu kinachofanyikaga katika majeshi, jeshi la kujenga taifa. JKT ilikuwa imesimama kwa muda fulani, sasa imerudi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeongea na viongozi wetu wakarejesha JKT au jeshi la kujenga taifa, maana lilikuwa linawajenga vijana katika hali ya maadili ya Mtanzania, katika hali ya uvumilivu, na wote wazee wote na mimi nikiwemo tuliopita katika majeshi hayo, huwezi ukasikia mzee analalamika mshahara umechelewa, labda anapanga kugoma au chakula ni kibaya wakaamua kugoma kukila. Maana mashuleni huko tumefundishwa hivyo, vya chakula kibaya leo lakini kesho kitakuwa kizuri. Hakuna kugoma. Miaka yetu hiyo yote ya nyuma hakukuwa na migomo, hakukuwa na kunungunika, hakukuwa na maandamano. Hivi vitu vinakuja kwa sababu tumeshapoteza uvumilivu, tumeshapoteza uzalendo. Umeona? Na huu uzalendo ukisoma huu mstari niliokusomea sasa hivi wa Filipi sura ya 4 ule mstari wa 11 mpaka 13, tafsiri yake ni uvumilivu, lakini tafsiri yake pia ni kitu kama uzalendo hivi. Uzalendo. Kwa hiyo mtoto anafundishwa Anaelekezwa kabisa kwamba mwanangu, hapa kuna kuvumilia. Leo hii tumekosa sukari, tunywe chai hivyo hivyo, tunywe chai hivyo hivyo, kesho tutapata sukari. Hakuna sababu ya kwenda kuomba sukari kwa mtu. Mimi nilikuwa naangalia wakati wazazi wangu wananikataza saa nyingine kwenda kuomba moto kwa jirani. Mimi nashangaa sasa tutapikaje? Lakini mzee anasema basi tutajitahidi hivyo hivyo, hakuna kuomba moto kwa jirani, hakuna kuomba chumvi kwa jirani. Kama hatuna leo, kesho tutapata. Kumbe alikuwa ananifundisha uvumilivu na uzalendo. Nimekuja kuyaona baadaye, nimeshakuwa mtu mzima, kwamba kumbe maana ya mzee ilikuwa ni hii. Nikaja kuyakuta hata huko kwenye majeshi kama nilivyokuambia JKT, haya mambo tunafundishwa uvumilivu katika hali zozote zile, tunafundishwa kustahimili na kuchukuliana na hali yoyote na kuwiana na mazingira yoyote. Mimi nadhani haya tukiyafundisha tangu watoto wakiwa wadogo, wakija kuwa vijana tunafanya mwendelezo. Mbona taifa linarejea katika mstari? Ndugu zangu, naomba twende tena katika mapumziko. Nikirudi tena nadhani tutaendelea.
Tabasamu langu na furaha yangu ni pale ninaposoma maandiko matakatifu. Napata nguvu ya kutafuta uso wa Bwana, natiwa moyo ninapoyasoma maandiko haya, napokutana na ahadi nyingi. Ni mengi kwangu mimi, naamini sina shaka, huyu Mungu anayoyaahidi habadiliki. Huyu Mungu anayoyafanya ni maajabu. Linalonishangaza zaidi ya yote ni hili kwamba mimi sitakufa, bali nitaishi. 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 Kwa nguvu zake Baba mimi sitakufa, bali nitaishi. Kama ni baraka zake Mwenyezi Mungu ni mara mia hapa, kisha mbinguni uzima wa milele. Ni furaha isiyo na kipimo kwangu mimi, nikitazama jinsi ninavyopendwa na huyu Mungu. Niseme nini? Niseme nini? Nimependwa mimi, niseme nini? Nimeahidiwa sitakufa, bali nitaishi, bali nitaishi. Mimi sitakufa, mimi sitakufa, bali nitaishi, bali nitaishi. Maandiko yake hayabadiliki, mimi sitakufa, lazima nitaishi, bali nitaishi. Mimi sitakufa,
Tukawaachia kulala wanavyotaka, kuamka wanavyotaka. Naona mimi naomba nyumba zetu tuzigeuze kidogo kuwa kidogo kama kambi za jeshi kidogo. Watoto wajifunze kuamshwa mapema. Kuna kazi, hakuna kazi, na kazi zitatokea tu. Waamke, wasaidiane kufanya usafi, kufanya hiki, kufanya kile. Kama wanakwenda shuleni basi wajiandae mapema, lakini marufuku mtoto kulala mpaka jua linamkuta kitandani. Na wazazi mmeamka alfajiri, watoto wamelala, mnajichemshia chai, mnavaa, mnakwenda kazini, watoto wamelala. Sasa wataamka saa ngapi? Kwa kweli hujui wala si jukumu lako tena. It's none of your business, nitumie Kiingereza kidogo. Hapana, hapana. Wazazi tusifanye hivyo, tuambie kabisa, na maandiko ndio hayo. Kuchukia uvivu kabisa, hiyo tuijenge kwa herufi kubwa. Baadaye nitawaonyesha namna ya kuwaonya watoto. Ukiona mtoto hataki kusikia, basi ruksa ipo kumuonya. Huko ndiko nakoelekea. Lakini sasa hivi nakutajia mambo muhimu ya kumfundisha mtoto. Nimeanza la kwanza nimesema umfundishe mambo ya maisha, maisha ya jamii. Lakini la pili nimesema ndio hili, kufanya kazi. Moyo wa kufanya kazi tujenge ndani ya watoto wetu. Tuwajengee moyo huo. Na wazazi wengine mna uwezo wenu mzuri, Mungu amewabariki. Kuna baraka ambazo Bwana amewabarikia, uchumi wenu ni mzuri, uwezo wenu ni mzuri, mnawafanya kazi hapo nyumbani. Ni vibaya sana na ni kosa kubwa sana mzazi kwa mtoto, mtoto utakapomkataza kwenda kujifunza kazi kwa wafanyakazi wa hapo nyumbani. Ni kweli umeweka wafanyakazi wa kupika, ni kweli umeweka wafanyakazi wa kufanya usafi. Mimi naomba watoto wako waruhusu wawe na hao wafanyakazi kujifunza hizo kazi. Kwa nini? Kwa sababu wakikua wakiwa na hiyo spirit au ule moyo wa kupenda kufanya shughuli, kufanya kazi, hata huko wanakokwenda baadaye hawatakuwa mzigo. Kumbuka huyu mtoto baadaye atakuwa mtu mzima. Tukiacha kuwa mtu mzima labda kufanya kazi, atakwenda shuleni. Kuna majeshi. Sasa vitu hivi akienda ni legevu legevu legevu, mvivu mvivu, mzodofu zodofu hivi, kumbuka baadaye hata anaweza akakulaumu mzazi kwamba mimi baba kama angeniambia huwa tunaamka mapema nisingekuwa mbishi, lakini alituachia tunalala mpaka saa 2 mpaka saa 3, jua linawafuata vyumbani, wanarudisha pazia, lakini jua linawafuata tu. Anaamka anapiga mswaki nusu saa nzima, na mzazi unaangalia tu, naona anapikiwa chai kwa kuwa wafanyakazi wapo, analetewa pale, mtoto mvivu wa kutupa kabisa. Unasikiliza. Kumbukeni nimeomba mpige simu, msinogewe kuniangalia na kunisikiliza alafu mkasahau kupiga simu. Mimi napenda sana kupata mawazo yenu na michango yenu na maswali yenu. Sasa huyu mtoto anakuwa hivyo, haoshi vyombo, hajui kukata nyanya. Kwa mfano ni binti. Binti hajui kupika hata uji, hata chai ya kawaida, kwa sababu wafanyakazi wapo wa nyumbani. Na hili ni kosa saa nyingine wazazi wenzangu tunalifanya sisi wenyewe. Kwa kuwa wafanyakazi wapo, basi watoto wanakuwa ni mabosi wa pili. Sasa sisi wazazi ni mabosi, alafu na watoto ni mabosi. Tena unakuta kabisa anatoa maagizo kwa mfanyakazi. We mfanyakazi, leta sukari hapa. We mfanyakazi, njoo utoe vyombo, tumemaliza kula. Mtoto anamaliza kula, anasubiri mfanyakazi, tena ni mtu mzima, ni dada yake au ni kakake, aje atoe vyombo kupeleka jikoni. Kumbuka huyu yuko katika mafunzo ya uvivu, na atajifunza hivyo, atajifunza hivyo huko anakoelekea. Kama ni msichana, hiyo ni hasara tayari, atakwenda kuwa mke mvivu na mke mzigo, kiasi kwamba mimi nakushauri mama, kama utakuwa umemlea mtoto wa hivyo, ukumbuke kabisa kwamba hata mahari mnapopokea mpokee kidogo, maanake huyu anaenda atarudi sasa hivi. Hakuna atakayevumilia, kwa sababu hakuna mwenye uhakika kwamba mtoto wangu huyu wa kike atakwenda kuolewa na mwanamume mwenye uwezo kama wa mume wangu. Kwa mfano naongea na wamama sasa, kwamba wewe mama, Mungu amekujalia, amekupa neema hiyo, umepata mwanamume bosi fulani, ana kauwezo kake kazuri, Mungu amewabariki, labda na wewe mama una kazi yako nzuri, kwa hiyo uchumi wenu hapo nyumbani ni mzuri, na mimi nawaunga mkono, na hilo mimi kama mwalimu wa ndoa huwa nalisema mara kwa mara kwamba wanaume wawahurumie wake zao, kama kauwezo kapo mweke mfanyakazi.
Lakini sasa tunapofanya hivyo isiwe sumu kwetu sasa kujiharibia watoto wetu wenyewe. Wafanyakazi wawepo, lakini watoto wetu tuwaambie waende wajifunze kwa wafanyakazi hao. Binti ajifunze kupika uji wenye tija, maana sio kupika uji wowote tu. Viungo vya kwenye uji avijue, viungo vya kwenye chai avijue, maana hata chai inapikwa. Umeona? Ehe, ajue namna kukatakata kachumbari, ajue namna kukatakata vitunguu, ajue namna kukata hata matunda. Naona? Niliwahi kumtembelea mtu mmoja, of course ni mafundisho tu, mtu mmoja, lakini binti mama akawa ana shughuli zingine huko, anataka kuleta mboga, akamwambia binti, kata kata hilo tunda wapelekee, nisaidie kukata tikiti maji hilo. Sasa tumejiuliza watu wote pale sebuleni, huyu mtoto ametumia panga au shoka? Maana amelileta lilivyo nusu chwap. Sasa tikiti maji inakatwa mpaka mtu anaweza ukalila lote ukalimaliza bila kujitambua. Nyama inakatakatwa vipande vipande, unaweza ukamaliza kilo moja bila kujitambua. Chai inapikwa ni tamu kiasi kwamba unaweza ukanywa vikombe 6 bila shuruti. Unasikiliza? Haya ndio mambo ya watoto hawa kwenda kujifunza. Na siku nyingine unamwambia binti mfanyakazi, pumzika, nataka Rozi pika wewe leo chai. Yaani mafundisho hayo mama, utakuja kunishukuru siku moja, utakuja kunishukuru siku moja, kwa sababu haya ni mambo ambayo tumeshapoteza. Maendeleo yetu wenyewe yametuletea hasara tena ya malezi ya watoto, na moyo wa kufanya kazi, moyo wa kufanya shughuli, moyo wa kutokutulia. Unaona, unaweza ukaona hata wewe mwenyewe unapotembelewa na familia fulani hapo nyumbani, labda umemwalika jirani au familia rafiki amekuja na watoto wake hapo nyumbani, ni rahisi kujua watoto waliofundishwa na watoto wasiofundishwa kabisa. Unafika pale nyumbani kwa mtu na vitoto vyako vidogo vidogo tu, lakini kinasubiri kunawishwa na mtu mzima. Kama nilivyosema, kanamaliza kula kanasukuma sahani hapo hapo na vitu kama hivyo. Sasa ujue mtoto aliyefundishwa, dada huyu anapokuja na jagi kuwanawisha, utaona vitoto vinampokea. Vitoto vinampokea. Samani dada, tukupokee tu, tutajinawisha wenyewe. Mpaka unaona raha we mzazi uliyetembea na watoto wako pale. Samani dada, tukupokea. Alafu ikimaliza kula unaona vinabeba vyombo vinapeleka kule. Na sio kupeleka kule, unaona vimeshaanza kuosha. Unaona vinasaidia kuosha, mpaka saa nyingine wanaambia acha tu, acha tutafanya wenyewe, acha tu. Sasa hivi ni vitu vinafundishika mapema ndani ya mtoto, anajua ni kushughulika, ni kufanya shughuli, ni kufanya kazi. Mimi nadhani nimesubiri simu zenu, naona mpigi. Vipi? Pigeni simu mniulize maswali, pigeni simu nichangie, mnipe mawazo. Vinginevyo mnanishawishi nifunge, nimalize. Nimefikia hapo, ni mwisho. Nikuache katika gea hiyo au katika shauku kwamba somo lijalo ni hili hili, bado malezi ya watoto. Taendelea hapa hapa. Kwa hiyo nikuachie hiyo shauku, usikose kipindi kijacho. Tutaendelea na malezi ya watoto. Ni mambo matamu sana. Nimeishia kwenye kipengele cha kufanya kazi na sijakimaliza. Nitakuja nikuonyeshe namna ya kuwafundisha watoto na kuwaandaa na kuwaingizia ndani mwao ule moyo wa kupenda kufanya kazi, ile spirit ya kufanya kazi. Itamsaidia akiwa mtoto, itamsaidia akienda shuleni, hata sukumwa sukumwa, itamsaidia akienda majeshini, hata sukumwa sukumwa, itamsaidia akienda kazini, atakuwa ni mfanyakazi bora, itamsaidia akioa, itamsaidia akiolewa, atakuwa na maisha mazuri sana. Na kwa staili hiyo, ndugu zangu wazazi wenzangu na ndugu zangu watazamaji wa Barmedas Television, tutakuwa tumerejesha maadili yetu ya Mtanzania yaliyomomonyoka. Tutaokoa hata kwa sehemu, lakini tumegundua siri kwamba tuanzie chini huku, alafu tunakuja tunapanda tunapanda, alafu tutajikuta Tanzania inabaki na heshima yake kama Tanzania. Ndugu zangu, naomba niwashukuru sana kwa muda wenu. Najua mlikuwa mnahitaji labda kulala saa hizi, lakini mmenitazama, mmenisikiliza. Mungu awabariki sana. Niwatakie baraka zote za Mungu na niseme niwatakie usiku mwema. Mungu awabariki sana.